Barabara kabisa mtazamaji, mahali popote ulipo, ya mgambo ikilia ina mambo, nasi tunalia kwa sababu tuna mambo. Karibu kwenye kipindi Sanaa ya Kiswahili, moja kwa moja kutoka shule ya upili ya wavulana ya Alliance Boys. Mimi jina langu naitwa Rashid Mamkondo.
Bushe Busha, sauti za kipekee kutoka hapa, nikiwa na imani kwamba tutasafiri pamoja kwenye sanaa ya Kiswahili. Jina langu ni Mathias Momanyi.
Wapo wenzetu ambao watatusaidia katika uchambuzi wa fasihi baadaye baadaye, nao ni walimu watajika, wataweza kujieleza zaidi, nikianza naye Mwalimu Kombo bin Shwari ambaye pia ni mwanaraga.
Jina langu ni Kikechi Kombo, na kwa kwamba mimi ni mwalimu wa Kiswahili, na pia mbali na kuwa mwalimu wa Kiswahili, mimi ni mwandishi wa vitabu. Kitabu kama hiki cha kioo cha KCC, natumai nimeshirikiana na wenzangu kuweza kukiandika.
Vile vile pia mtazamaji, yupo mwalimu ama mhadhiri wa Kiswahili Chuo Kikuu cha Laikipia, na yeye tumsikie kutoka kwake Bwana Henry Indindi.
Shukran sana Rashid. Wanafunzi hamjambo? Ninyi huzingatia maagizo? Basi nipungieni mikono, salamu zije hewani. Twataka kusema neno lilo na kubwa thamani. Asante. Jina ni Henry Indindi, ni mhadhiri wa Kiswahili na Mawasiliano, Chuo Kikuu cha Laikipia, mwandishi wa vitabu pia. Najua baadhi yenu mlitumia kitabu Kurunzi ya Insha mkiwa shule ya msingi. Kuna wengine wanatumia mwongozo wa KCSE fasihi kwa sasa, na pia jina hili huenda mkakutana nalo katika kamusi mbalimbali kwa sababu ya kuzihariri. Kila la heri katika shughuli za leo.
Kwa sasa tutapata wimbo wa taifa wa shule ya upili ya wavulana ya Alliance kutoka kwa mwanafunzi ambaye yuko nasi hapa kwenye ukumbi.
Lord, while for all mankind we pray, of every clime and coast, oh, hear us for our native school, the school we love the most, the school we love the most, the school we love the most.
Sasa kipindi kinang'oa nanga na sehemu yetu ya kwanza kwenye kipindi Sanaa ya Kiswahili ni kipaji changu. Baadaye baadaye utakuwa unaungana naye mwenzangu Mathias Momanyi kwenye sehemu ya pili ya bunge la mwanafunzi. Kwako mwanafunzi.
Na bila kupoteza muda wowote ngoma ile inaanza. Ana ule mpira ni Mahrez, anamtafuta Phil Foden. Foden anapiga kule kumtafuta Erling Haaland. Haaland na ule mpira anapiga nyuma kabisa kumtafuta Kyle Walker. Walker na ule mpira kumtafuta Ederson Moraes. Ederson na ule mpira. Huyu ni mlinda lango wa Manchester City, Brazil huyu. Anapiga shuti kule mbele kumtafuta Kevin De Bruyne. De Bruyne anaachia fataki lakini anaangusha msikilizaji wangu karibia na lile eneo la mstatili. Inakuwa ni ikabu kuelekezwa lango la Manchester United, na bila shaka mwamuzi anamwadhibu kijana Wan Bissaka kwa kumpa kadi ya manjano. Itakuwa ni ikabu msikilizaji wangu, na ikabu hii si mbali sana na goli la Manchester United. Ikipata mchongaji mzuri wa ile ikabu, basi huenda tukua tunazungumzia mambo mengine hapa. Anakwenda kuichonga ile ikabu ni Kevin De Bruyne, kijana Mbelgiji huyu, kijana msikilizaji wangu ambaye kwa kweli amekuwa akipigiwa upato na vilabu mbalimbali kama vile Real Madrid na PSG ya kule Ufaransa. Anakwenda kuichonga ni Kevin De Bruyne, anaongoja akipenga kutoka kwa mwamuzi, na mwamuzi bila shaka anafanya kile ambacho anahitajika kufanya. Anaachia shoti la goli, lakini goalkeeper anaudaka msikilizaji wangu. David De Gea yuko macho kabisa na anamnyima Kevin De Bruyne goli la pekee msikilizaji wangu. Anakishika kichwa chake Kevin De Bruyne, ina maana kuwa amepoteza nafasi ya wazi kabisa. Hali kadhalika yule Josep Guardiola pia naye anahamaki kweli kweli, kwani kijana yule Kevin De Bruyne ameweza kuipoteza nafasi ya wazi kabisa. Ana ule mpira sasa ni Lindelof. Lindelof anapiga kumtafuta Cristiano Ronaldo. Ronaldo anapekecha miguu, piga chenga ya kwanza inakubali, ya pili. Hivi sasa ni dakika 89.
Ana ule mpira sasa ni Kevin De Bruyne, mfungaji wa goli la pekee, anamtafuta Erling Haaland. Haaland ule mpira kumtafuta Mahrez. Mahrez anapiga shoti kule mbele kumtafuta Foden. Foden anapiga lakini anapokonywa na Harry Maguire. Maguire na ule mpira anapiga shoti kumtafuta Rashford. Zimesalia sekunde 30 msikilizaji wangu. Huyu ni Elanga. Elanga kumtafuta Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo ule mpira anapiga chenga kwanza na kubali kumtafuta Lindelof. Lindelof anapiga shoti sana kule lakini inakuwa ni kona. Acha tuone kile ambacho kona hii itaweza kuzaa msikilizaji wangu. Anakwenda kuipiga simu nyingine bali ni Elanga. Elanga anaichonga kona ile maridadi. La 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 la. Kichwa chake Harry Maguire. Msikilizaji wangu, huyu ni Mwingereza mweupe kweli kweli, ambao mashabiki wengi wa Manchester United wameishia, msikilizaji wangu, kusema kuwa amekuwa kizuizi cha wengi ama cha wale washambulizi wa timu nyingi. Anapiga kichwa kizuri na kufunga bao safi. Na tunapozungumza kutoka uwanja wa Old Trafford, Manchester City goli 1, Manchester United goli 1, na referee wakati ameweza kutimiza ngoma ile, na bila shaka hili ni funzo kubwa kwa Manchester City, kwa maana walikuwa wamekwisha kuziweka alama tatu mfukoni, lakini kwa kweli ngoma haikuwa imetamatika. Labda ni wakumbushe tu wachezaji wa Manchester City na kocha wa Pep Guardiola kuwa usisifu njaa ya mbwa kabla usiku hujafika, ukaweza kudhibitisha kuwa kwa kweli hakula mlo.
Kwa majina ni Bet Daniel kutoka shule ya upili ya Alliance. Niko katika kidato cha kwanza na ni hapa leo hii kuwapa ninacho. Leo hii nitakuwa natangaza mechi kati ya PSG na Lyon. Twende kazi. Wanaanza kule nyuma PSG, kipa pale. Haya, anakwenda anapea nani pale? Anapea Ramos. Nambari jesi nambari 10. Twende sasa. Haya, anapea nani pale mpira, anampea mchezaji huyo hodari kabisa Messi, saliwa kule Argentina. Namna gani? Twende sasa, piga chenga ya kwanza, ya pili, yeye pekee yake kidogo, Neymar, goal! Na mpenzi msikilizaji, ikiwa ni dakika ya 90, refa mwamuzi wa mechi hii anapuliza kipenga. Timu ya PSG mabao 2, Lyon 0. Tukutane kesho.
Barabara kabisa mtazamaji, ni mechi ya babu kubwa ya PSG ambayo umesikia hapa imetoka sare ya bao 1-1. Mtazamaji, kufikia hapo ndipo tunatamatisha kitengo hiki cha kipaji changu kwenye sehemu ya utangazaji, lakini sasa tuingie kwenye sehemu ya uchoraji, tuone je, mwanafunzi katuandikia nini, katutayarishia nini kwenye sehemu ya uchoraji. Atatujuza majina yake na vile vile pia atatuonyesha michoro aliyochora na baadhi ya maana yake. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Basil Nyawire aka Max. Nikianzia hapa kuna Chris Brown. Chris Brown ni mwimbaji ambaye huwa napenda venye ye hucheza ngoma, na hiyo ndio ilinipa motisha kuendelea na hii kazi ya kuchora. Hapa kuna Michelle Obama. Hapa kuna Michelle Obama. Michelle Obama ni kile kilichofanya ni mchore ni hii tabia yake ya mara kwa mara anachukua Helen, wanaenda kwa maduka makubwa makubwa, wanafanya hapo vitu vyao. Saa hiyo ndio ilifanya nimchore. Alafu hapa kuna msichana ambaye nilimchora tu kwa kupenda.
Yaani hivi kwamba unampenda msichana tu?
Naam. Hapa kuna farasi. Hii ni farasi ambayo leo tunayo tamasha hapa shuleni mwetu, na mchoro yenyewe nimeweka huko. Mchoro yenyewe iko huko chini. Hapa kuna waziri wa elimu.
Hebu muoneshe mpiga picha yetu.
Hapa kunaye waziri wa elimu, George Magoha.
Naam.
Na ni wa hakika, namuona kama ni wa kweli. Hivi umetumia mkono wako?
Naam, nimetumia mkono wangu.
Hongera sana bwana.
Asante.
Pekee.
Na mtazamaji, ndivyo mambo yalivyo. Mwanafunzi wa kwanza mchoraji, na vile vile pia tuna mwanafunzi wa pili ambaye alituonyesha michoro yake, anaweza fika hapa mbele ajitambulishe na vile vile pia tuweze. Asante sana kwa uchoraji.
Hebu tumpige makofi yetu. Asante sana. Jina lako nani?
Kwa majina ni Christian Orodi,
Christian Rodi. Kidato cha ngapi?
kidato cha kwanza, shule ya upili Alliance.
Tazama, mweleze mtazamaji wetu kuhusu kazi yako.
Kiwa kidato cha kwanza ni mwanzo wa kazi yangu, lakini najivunia na ninatumai nitaendelea kujizidisha katika uchoraji wangu.
Hongera. Hebu huu mchoro wa nani huyu?
Huu mchoro ni wa ndege, ndege wawili, na unapoangalia wapo pamoja, na hii ningependa kuhimiza kuwa kama jamii moja binadamu tulioumbwa na Mwenyezi Mola tuweze kukaa pamoja, kushirikiana na kutenda kazi kwa umoja.
Umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Asante sana. Mchoro wa pili.
Mchoro wa pili ni wa msichana na unavyoangalia kweli anavutia, naam. Lakini ukiangalia kwa kina zaidi amekivaa kitamvua, na huu kipindi wa corona ni vizuri tuwe na kitamvua ili kuzuia virusi vya corona.
Asante sana, pongezi. Na mchoro mwingine labda?
Hapa sasa
Nakitazama kiatu hivi hivi, mazingira hapa yamelazimisha kiatu kichorwe.
inahitajika kwa kila mwanafunzi shuleni iwe ya upili awe na viatu vya shule, na hiki ndicho kilichonihimiza kukichora. Ukiangalia kila mwanafunzi awe msafi, awe safi, mwenye kuvutia na mwenye sare kamili.
Shukrani na pongezi zaidi. Aidha, kuna mchoro mwingine pia wa kiatu kingine.
Naam. Wa kwanza ulikuwa unaonyeshwa kutoka kando na wa pili ni kutoka mbele, na bila shaka kiatu kinapendeza.
Tukiwa na swali uliza kiatu, sio? Asante sana. Kuna kingine zaidi? Unawapatia ujumbe gani watazamaji wetu?
Ningependa kuwahimiza wanafunzi wote kwa ukiwa na kipaji hasa uchoraji, inakuza akili zako, unaweza kuwa mbunifu katika kila kitu ufanyalo, na bila shaka utafaulu maishani, kwani wachoraji ndio wanaopeana suluhisho katika shida mbalimbali maishani.
Hakika.
Naam, mtazamaji, ndiposa ikaitwa shule ya upili ya wavulana ya Alliance. Kama ulivyoweza kumsikia na kumtazama mwanafunzi huyu, kaweza kutupatia tathmini ya michoro na vile vile pia ujumbe maalum. Tunamalizia kitengo hiki cha kipaji changu kabla ya kuweza kuingia kwenye sehemu ya bunge la mwanafunzi. Kwa sasa tumpatie fursa mwanafunzi huyu ambaye atajitambulisha majina yake, aweze kutuimbia wimbo na atuambie kwa nini akaamua kuimba na wimbo ule una maana gani. Makinika.
Da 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 da. Done, but we're doing this all again. Going into the world with a smiling face, hoping there'll be some slight change. The true of you, the rest are just the same. I thought that love was real, but it was just a game. They lifted me so high, just threw me away. Only looking for the benefits to gain. The true of you, the rest are just the same. It's funny the amount of times I've gotten hurt, been lied to and scared. My heart has been burned by people who I thought would make me smile. I just don't want my heart torn again.
But I am done with faking smiles to hide all my fears, to hide all my tears. I don't wanna fall in dark space again. I just don't want my heart torn again. Da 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 da. I don't want one who price me. I don't want one who keep on forcing me. I just want one who'll be there for me. The two of you, the rest are just the same. I've been told that I care way too much, but it's 'cause I care for real love so much. That is why it burns when we go apart. The two of you, the rest are just the same. It's funny the amount of times I've gone and hurt, been lied to and scared. My heart has been burnt by people who I thought would make me smile. I just don't want my heart torn again. But I am done with faking smiles to hide all my tears, to hide all my fears. I don't wanna fall in dark space again. I don't want my heart torn again. Da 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 da. Asanteni.
Kufikia hapo ndipo ninapotamatisha kitengo chetu cha kwanza ndani ya sanaa ya Kiswahili, Kipaji Changu. Mtazamaji, pumziko fupi, tutakaporudi nitampisha mwenzangu Mwalimu Mathias Momanyi na bunge la mwanafunzi. Usicheze mbali.
Mpenzi mtazamaji, karibu katika kitengo chako cha bunge la mwanafunzi. Nipo na wavulana hapa kutoka shule ya Alliance High. Bila shaka wapo tayari kukupatia utamu wa lugha kupitia sanaa ya Kiswahili. Kumbuka sipo peke yangu, nipo na jeshi na timu nzima ya Kiswahili. Wapo majaji wangu ambao watakuwa wanawajibika kuhakikisha kwamba mjadala huu hauendi upogo wala hauendi sege mnege. Bila shaka naingia katika kikundi chetu hapa katika shule ya Alliance. Kuna kikosi cha kwanza cha Shujaa. Watazame na uweze kuwatambua. Jina lako nani bwana mdogo? Mbati Gift.
Kidato cha nne, shule ya upili Alliance.
Ehe. Karibu sana. Upande wako katikati nani huyo bwana mdogo?
Jina langu ni Randy Myers, kidato cha tatu, shule ya upili ya Alliance High School.
Sadakta, paza sauti yako pia. Jina lako nani bwana mdogo?
Kwa majina ni Emmanuel Kalama, mwanafunzi wa kidato cha tatu Alliance.
Emmanuel Kadama.
Naam.
Asante sana. Upande huo wa Shujaa, upande wa Jasiri kunao pia wavulana watatu. Wa kwanza, jina lako?
Jina yangu ni Levins Kipkorir, shule ya upili ya Alliance.
Asante sana Lewis Koriri kutoka shule ya Alliance. Upande wa katikati
Huyu ni mtangazaji mtarajiwa Galacha mwenyewe, kidato cha tatu, shule ya upili Alliance.
napata raha sana Elijah, asante sana. Watatu pale Chacha.
Jina langu ni Chacha Zakaria Paul, mwanagenzi wa kidato cha nne.
Inapendeza zaidi mpenzi mtazamaji, zaidi ya nyama ya nyongeza. Upo zaidi nasi hapa Alliance High kukupatia mjadala, mada ikiwa ufisadi barani Afrika. Je, unaweza kuangamizwa? Nikianza na kundi la Shujaa. Je, mna maoni gani kuhusu swala hili zima la ufisadi?
Kwanza kabisa ningependa kuunga mkono kusema kwamba tunaweza kumaliza ufisadi barani Afrika. Kwa kufanya nini? Basi tunaweza kutaifisha ama serikali yaweza kutaifisha mali. Hivi ni kusema ya kwamba serikali inaweza kuchukua mali ambazo vigogo mbalimbali walivyonyakua na kurudishia wenyewe. Kufanya hivi basi kutasababisha mtangamano kwa watu na basi kutakuwa na amani nchini na kuweza kuondoa ufisadi watu. La pili, ningependa kuzungumzia kuwapatia wafanyikazi wa serikali mshahara mzuri. Kwa maana wafanyikazi hawa wakipewa mshahara mzuri basi utaweza kusaidia kuondoa ule Ile tamaa ya kutaka kingi zaidi, kwa maana watakuwa wametosheka na yale malipo yao. Naam, na pia tukiwapatia mishahara inayofaa, basi wataweza kushikilia nafasi zao vilivyo, na pesa watakazopata ambazo wametunukiwa waweze kuzilinda, basi zitakuwa salama. La tatu, ningependa kusema ya kwamba serikali yastahili kuwatangaza watu wote ambao wanapatikana na kesi ama wanashutumiwa kwa kujihusisha na ufisadi. Wakifanya hivi basi kila mtu ataweza kuwajua na hawatakuwa na mahali pa kuficha nyuso zao. Kwa hivyo basi, na pia wanastahili kuwafuta kazi, kwa maana hakuna aliyefisadi atakayeaminiwa na fedha ama rasilimali za nchi.
Maelezo dhabiti kutoka kwake bwana mdogo akitueleza kuhusu swala zima la ufisadi, ikigundulika fika kwamba ufisadi ni upotoshaji na utumiaji mbaya wa rasilimali, mchakato au mwingiliano mzima ambapo mtu mmoja au zaidi ana madhumuni ya kupata faida fulani kama vile upendeleo maalum au malipo badala ya kuridhika kwake. Basi tukiwa tumesikiliza hilo, je, mwenzake anasemaje?
Je, tunaweza kumaliza ufisadi katika nchi yetu ya Kenya na barani Afrika? Ndilo swali letu la leo. La, ndio msimamo wangu. Kwa sababu gani? Hebu tupate kuweza kuelewa maana ya ufisadi. Ufisadi inamaanisha ina maana ya mwingiliano wa watu kwa nia ya kupata faida fulani. Wahenga na waenguzi wenzangu hawakukosea waliposema kuwa kikulacho kinguoni mwako. Hebu tuchukue mfano huu, mzazi na mwanawe, tuseme baba na mwanawe wameenda safarini, na wakiwa safarini kwenye njia wanapatana na askari. Askari huyo analikagua gari lile na kulipata na kosa. Kwa tuseme walikuwa na haraka, basi baba yule hatakuwa na budi ila atampa mlungula yule polisi ili apate kuendelea na safari yake. Mtoto yule ataweza kuona kitendo kile cha baba yake, na wakati utakapofika na mtoto yule kuwa mzazi pia naye, na iwapo atajipata kwa kisa kama hicho, hatakuwa na budi ila atalifuata na kulifanya kama alivyofanya babake, kwa kuwa tufahamu kuwa mtoto wa nyoka ni nyoka. Wenzangu, ningependa mfahamu fika kuwa kupanda mchongoma si kazi, kushuka ni ngoma.
Kushuka ndo ngoma.
Hakuna namna ambavyo tutashuka na kusema kuwa ufisadi itaisha haraka hivyo. Asanteni.
Kauli zake Levi za Koriri. Kabla zienda kwake bwana mdogo katikati katika eneo la Jasiri, tutaenda kwao Shujaa ili tusikilize wanasemaje kutoka kwake bwana mdogo. Lakini ukumbuke fika kwamba hili ni donda ndugu. Je, litapata tiba? Kazi kwako.
Asante sana kwa fursa hii. Swali langu linaenda kwa mpinzani wangu ambaye anakataa kuunga mkono. Umesema kwamba kwa mfano baba na mtoto wake wanasafiri kuelekea pahali, alafu gari lao limepatikana na shida, ati wanafaa kulipa mlungula kwa askari. Sasa ukisema wakilipa huo mlungula, tunafaa kuwa tunalinda maisha. Je, wakienda wakipata ajali hapo mbele wakifa, tutasemaje? Sasa mimi naona ni vizuri kama wenzangu walivyosema kuwa tupigane dhidi ya ufisadi kwa njia walizopeana, kulipa mlungula sio suluhisho. Naam.
Mashujaa kweli wanajaribu sauti zao. Zzzz, wape kweli. Jasiri, nisikie bwana mdogo anasemaje katikati hapa.
Naam, nianze kwa kauli ya kusema kuwa mtima wangu nieleza kuwa hamna haja ya kudanganyana kwa minajili ya kupeana matumaini. Kiukweli, kulingana na mimi, ufisadi katika bara Afrika itakuwa ni vigumu kuweza kumaliza. Hii ni kwa sababu, hebu chukulia mfano, sisi kama wanafunzi tunajua kuwa sisi ndio tunatarajiwa kama viongozi wa taifa hili na hata dunia kwa ujumla ifikapo miaka ya baadaye. Na kama sisi wenyewe kama wanafunzi tunahusika katika ufisadi, najua kuwa ufisadi ni kama tabia, na tabia ni vigumu kuiacha. Kwa hivyo itakuwa ni vigumu nyakati hizo kuweza kuacha ufisadi, na hivyo ufisadi utakuwa unaendelea.
Kivipi? Hebu chukulia mfano katika vyuo vikuu au hata shule za upili. Unapata kuwa mwanafunzi mmoja anaweza akamlipa mwenzake kwa kutumia malipo mbalimbali ambayo anaweza kumpa chakula ama hata pesa ili aweze kufanyiwa kazi ya darasani ama hata kazi zingine. Hiyo ni mojawapo ya njia za ufisadi. Na iwapo basi tabia hii itazidi kukita mizizi kati yetu, itakuwa ni vigumu mno kwa sisi kumaliza ufisadi. La mwisho ni kuwa siku hizi itakuwa ni vigumu sana kwa wale ambao wapo katika nyadhifa za juu, ama niseme wale ambao si vibapara. Vibapara ni kama maskini. Kwa hivyo unapata kuwa wale ambao wanajiweza kimaisha wanapojihusisha katika ufisadi ni rahisi mno kwa wao kujitoa katika visa hivyo, ama wanapokamatwa, kwa maana wanaweza wakalipa kitu kidogo kisha wakaachiliwa huru. Kwa hivyo hii inadidimisha uwezo wa sisi kuweza kumaliza ufisadi, kwa sababu iwapo basi wao wenyewe, kama huu ndio utakuwa mtindo, kila siku unajihusisha katika ufisadi, unakamatwa, kisha baada ya kukamatwa unalipa kitu kidogo, kisha unaachiliwa, itakuwa ni vigumu mno kuweza kumaliza ufisadi. Kwa hivyo hayo ndiyo maoni yangu, na labda nimpishe mwenzangu.
Bila shaka kauli za mbunge huyo na waziri mtarajiwa. Wabunge mpo? Bushe busha. Hivi ndivyo ilivyo, mjadala umeshika kasi kubwa zaidi, lakini kabla hapo nitasikiliza kauli zake Chacha. Nisikilize, je, yeye ni jasiri ama ni shujaa?
Katika bara letu sioni kwamba tunaweza kumaliza ufisadi. Na mwenzangu pia amezungumzia jambo la serikali inapaswa kufanya hili na lile. Serikali inapaswa, na tunajua vyema ya kwamba hata katika nchi yetu watu watakuwa katika serikali kwa miaka na mikaka. Miaka 10, mtu anamaliza miaka yake 10 kama gavana. Kidogo kidogo tunasikia kwamba ameteuliwa kuwa waziri wa fedha ama waziri wa jambo fulani. Iwapo mtu huyo alikuwa mfisadi, basi miaka yake 10 iliisha au miaka yake 5 ikaisha, akapata nyadhifa nyingine. Na hivyo basi kwa sababu hatujaweza kuzifichua au kumaliza ufisadi ndani ya watu hawa, hakuna siku ambayo tutamaliza ufisadi, kwa sababu serikali ina watu wale wale waliokuwa jana, walioko sasa na watakaokuwepo kesho.
Anaitwa mbunge Chacha, makofi kwake jamani. Majaji, mmesikiliza mijadala imepamba moto hapa.
Naam.
Lakini zaidi ya yote mjadala ni mmoja tu.
Naam.
Ufisadi je, utaangamizwa barani Afrika? Mna kauli gani? Mwalimu Bartholomew Kikechi Kombo.
Wapata kwamba hasa ufisadi ni nini, kwa sababu walipaswa kuelewa kwamba ni shughuli ambayo maoni mawili au zaidi yanayopingana yanafafanuliwa kutumia hoja halali za kushawishi wasikilizaji juu ya msimamo unaounga mkono, na wapata kwamba wanaweza kujikita katika sehemu mbili, hasi na chanya.
Hakika. Hakika.
Na pata kwamba kwa kweli wanafunzi wamevuta katika sehemu hiyo, kwa sababu pata kwamba swala hili huwa linajiri kama insha ya mjadala, na pata kwamba ni katika kitengo cha kitaifa na hasa mtihani wa kitaifa, na hasa ujiri kama insha ya pili katika mtihani wa kitaifa.
Hakika.
Na kwamba tunapoangalia wanafunzi walivyojiwasilisha, mada zao zimekuwa sawa, kwa sababu pata kwamba wameangalia, je, hasa ufisadi nini? Kitu ambacho kilikuwa muhimu zaidi ni wao kuelewa mada ufisadi, namna ya kupambana na ule ufisadi. Na unapoangalia hoja zao walijikita katika harakati za kuelezea namna ya kukabiliana na ule ufisadi.
Yaani kumaanisha pale wanafaa kuelezea ni zimu ila mahakamani, zimu ila shuleni, zimu ila makanisani, zimu ila hata hospitalini.
Naam. Naam. Hata kumbuka katika ajira pia natumai wamesema kuajiri kwa minajili kwa kurejelea ujuzi wa mtu, elimu ya mtu, lakini usiajiri kwa kurejelea uhati nafsi ama swala la ukabila ambalo wamerejelea.
Hakika.
Athari pia kulemaza mambo, ikiwa ufisadi utaachwa, athari yake ni nini? Unaweza kulemaza itikisadi ya dola, Na wapata kwamba kwa hivyo ni muhali sana kupunguza ule ufisadi. Lakini wamesema kwamba njia ya ni muhali kuondoa ufisadi, lakini wapata kwamba kuna njia mufidi ambazo zinaweza kutumiwa kwa minajili ya kufanya nini, ya kuweza kupunguza ule ufisadi. Japo kwamba hamna kizuri kisichokosa dosari.
Sadakta.
Na kuna kitengo cha msamiati kia ambao umewapiga upogo. Na kwa mfano nasema kukata laini, labda pale wangerejelea msamiati mwafaka, kupiga foleni.
Foleni.
Naam, kwa sababu kwamba mbona tuandikie nini? Tuandikie mate ilhali wino upo.
Mate na wino hakika.
Naam, sisi kama wanafunzi, sisi wanafunzi, sivyo?
Sisi.
Fukara kama maskini. Fukara ni maskini tu, sivyo? Alafu kuchukua video, labda kunasa kanda za video. Alafu EACC ni tume ya kupambana na ufisadi.
Tume ya kupambana na ufisadi nchini.
Naam.
Limenipunga jambo la mwisho ambalo amehitimisha kwalo Chacha, mbunge Chacha, kwamba anaamini kwamba kuna kesho ambayo wao vijana ndo wanapaswa kuilea, jinsi walivyokuwa wamesema wenzao washujaa.
Kweli.
Kwa hivyo ina maana kwamba ili kufanikiwe juhudi za kupambana na ufisadi kesho, lazima vijana waanze kushiriki juhudi hizo leo.
Hakika.
Safari ya kesho huanza leo, na tunahitaji taifa ambalo lina matumaini. Ukweli ni kwamba kumekuwa na ugumu katika kukabiliana na ufisadi, lakini Mwalimu Julius Nyerere alivyokiambia kikosi chake wakienda kupigana vita vya Kagera na Idi Amin, alisema nia tunayo,
Uwezo tunao.
njia tunazo na uwezo tu tunao.
Tunao.
Maadamu una nia, tukiwa na nia ya kupambana na ufisadi, tutaanza sisi tunavyoanza katika insha hizi zenu. Ninyi wenyewe mtatoa hoja kwa jinsi mlivyozitoa, na pia mujihimu kutekeleza, zisiwe ni hoja za kutolewa tu bila hoja za kutekelezwa. Na hapo patakuwa na nia, patapatikana njia na uwezo wa kupambana na ufisadi, ili hii kesho ambayo tunawalaki ni kuhusu kuliwa kwake, kesho yetu isiliwe. Na ninyi vijana msiruhusu kesho iliwe, manake ninyi ndio mtaiishi kesho hiyo. Kwa hivyo pakiwa na juhudi mnazoweza kutumia kama kujieleza hivi mlivyoeleza katika kipindi cha sanaa ya Kiswahili kwamba mnahitaji kupambana na ufisadi na ninyi mna uwezo na nafasi ya kupambana na ufisadi huo. Kwani hawa wafisadi ni kina nani? Si ndugu zenu, baba zenu, washangazi, wajomba, na watu ambao mnahusiana nao, sio? Pakiwa na yeyote ambaye unaweza kumkanya kutokana na lile analolitenda ambalo unahisi kwamba linatafuna kesho yako, basi ni juhudi zako wewe kuanza kumkanya. Hapo tutakuwa tunashirikiana katika kujihakikishia kesho nzuri ambayo sote na wazazi wetu tutafurahia kuishi. Kwa vyovyote vile, mmenifurahisha kwa jinsi mlivyo na nia ya kupambana na ufisadi, na hata pale mnapoona ugumu wa kupambana nao, safari ni hatua.
Sadakta, matumizi ya lugha tadubiri. Makofi kwake mwalimu Indindi. Ubora wa mjadala ni kusikiliza, kisha wanapochangizana. Hivyo ndivyo Waswahili wanasema kwamba kichangu ni kuchangizana na ndimi ni kusemezana. Hivyo basi ndivyo ilivyo, lakini kabla ya kuingia katika chemsha bongo, sina budi tuwapigie makofi wabunge wetu wanapoondoka. Kwa hivyo wanapoondoka wabunge wetu, bila shaka tutakuwa tunaingia katika chemsha bongo, maswali 10, na natumai inahitaji watu wawili pekee, wawili wawili, baada ya mapumziko mafupi tu. Karibu mtazamaji katika kitengo chako cha chemsha bongo. Tunga sentensi ukizingatia kivumishi cha idadi pamoja na kivumishi cha kielezi cha idadi.
Jina langu ni Elijah Mtati.
Elijah, kazi kwako.
Naam. Sentensi yangu ni wanafunzi wengi wamefaulu mtihani mara nyingi.
Bila shaka amepata makofi kwake jamani. Eleza maana ya msimbo, lafudhi na lahaja.
Kwa majina naitwa Emmanuel Kalama.
Naam Emmanuel.
Lafudhi ni upekee wa mtu kimatamshi.
Nipe kwa mtu kimtamshi.
Lahaja ni vijilugha vidogo vidogo vya lugha moja kuu, na msimbo ni kuchanganya lugha mbili ili kurahisisha mawasiliano, utumizi wa lugha mbili.
Kuntu, mpe makofi jamani. Bainisha majukumu mawili ya ngano katika jamii.
Naitwa Bonfin Odhiambo.
Niko kidato cha tatu.
Aha.
Majukumu ya ngano katika jamii ni kuelimisha na kuburudisha.
Inaweza kuburudisha ngano, inaweza kuelimisha.
Naam.
Vile vile inaweza kuonya ama kukanya, sio?
Naam.
Sadakta, makofi kwake jamani. Nitajie methali yenye maana sawa na zimwi likujualo halikuli likakwisha.
Jina langu ni Elijah Mtati. Kisawa cha methali hiyo ni meno ya mbwa hayaumani.
Meno ya umbwa hayaumani. Sante. Ya pili.
Kwa majina ni Jonathan Muo, kidato cha tatu. Methali ya tatu ni simba hamli mwanawe.
Simba ama simba amli shibli wake, aidha teke la kuku alimuumizi mwanawe. Makofi kwao. Nomino baba ina sauti ngapi? Nomino baba ina sauti ngapi? Tuende katika fonetiki, na bila shaka hapa najua kuna wale wamefanya uchambuzi mzuri. Tupate bwana mdogo, jina lako nani?
Jina langu ni Christian To, na kabla nianze, sauti pia ni herufi. Neno baba lina sauti nne.
Sauti ina makofi kwake. Ba, a, ba, a. Sawa na mama. Ma, a, ma, a. Tofautisha silabi na sauti. Silabi ni mbili, sauti ni nne. Taja lahaja tatu za Kiswahili. Baba, jina lako?
Kwa jina ni Mbatia Gift. Kuna Kimtangata, kuna Kipate na kuna Kichumvi.
Mwongezee nyingine lahaja ijuayo.
Kuna lahaja Emmanuel Kalama, kuna lahaja ya Kimvita, kuna Amu, kuna Siyu.
Emmanuel. Kimvita, Kihamu, Kisiu, Kimtang'ata, Kitumbatu, Kingozi. Makofi kwake jamani. Eleza maana ya miviga katika sanaa ya maonyesho ama za maonyesho. Miviga ni nini? Baba mdogo, jina lako?
Naam, jina langu ni Elijah Mtati Mati na mivinga ni aina ya maonyesho ambayo hufanyika katika jamii katika vipindi tofauti za miaka ili kurejelea matukio yanayoathiri maisha ya jamii. Kwa mfano, katika jamii ya Kiafrika kuna mivinga ya mazishi, kuna mivinga ya harusi na kadhalika.
Mpige makwasa jamani. Swali la mwisho. Juma alikuwa anacheza mpira. Tambua predicate.
Juma alikuwa anacheza mpira. Predicate ni kiarifa na kitenzi, kwa hivyo alikuwa anacheza.
Makofi kwake jamani. Asante sana mpenzi mtazamaji. Hebu tusikilize kauli zao majaji.
Naam, vema zaidi, natumai wanafunzi wamejizatiti na wamerejelea maagizo ya maswali. Kitu hapa ni kuelewa istilahi ambazo zimetumiwa katika uulizaji wa maswali. Kwa hivyo ili kujibu swali lazima uweze kuelewa istilahi, na kupata kwamba katika awamu ya kwanza walipokuambia tunga sentensi ukizingatia kivumishi cha idadi pamoja na kielezi. Kwa hivyo hapa mwanafunzi alihitaji kujua aina za maneno na aweze kuyarejelea katika sentensi. Natumai wa kwanza aliyesema wakulima wawili wamevuna mavuno mengi, na kwa hivyo pata kwamba pale kuwepo na kivumishi cha idadi ya watu wawili na mavuno mengi, ambapo ilikuwepo ni idadi ya jumla, idadi ya jumla. Kwa hivyo natumai rejelea vizuri sana. Mimi nawatakia laheri na nasema labda tuwapigie makofi hawa mabingwa kwa kuelekea vizuri.
Mwalimu Ndindi Henry mhadhiri.
Pengine ufafanuzi wa machache tu. Mmesikia mwalimu akitaja kuhusu uwepo wa kundi nomino na kundi tenzi. Tunapokuwa na kiima au kiarifa, na hicho kiarifu ndo katika Kiingereza mnasema subject and predicate. Subject and predicate, ile sehemu ya predicate katika SVO inaweza kuwa ni subject verb object, sio? Kwa hivyo tusiione nomino ya object ama ambayo ni shamirisho kule mwisho tukakosa kuiweka kama sehemu ya kiarifu.
Tuingie katika uchambuzi wa vitabu. Hii ni kwa manufaa kwako mchapishaji, nawe ambaye ni mwandishi chipukizi. Wewe pia mwandishi mkongwe, unafaa kuwapa mkono waandishi chipukizi.
Leo hii tunaangalia kazi ya fasihi kwa watoto, hasa katika shule za upili, wanasema junior secondary. Hivi kwamba tunamwangazia leo mchapishaji wa Tarihi. Mchapishaji Tarihi, mwandishi Tom Nyambeka amegusia kazi hii ambayo ni Kongamano la Mahayawani. Mwandishi huyu Tom Nyambeka ameshughulikia wanyama, nyakati ambapo tulikuwa tunazingatia ubunifu, wakatokea Chanjagaa kajenga nyumba kakaa, mwanangu mwanasiti mwenye vijino kama chikichi na vilango vya kupita. Hivi kwamba hadithi zilizoandikwa katika kitabu hiki zina mvuto wa kipekee. Hivi kwamba unapotazama Kongamano la Mahayawani ni hadithi nyingine ama na hadithi nyingine, mkusanyiko wa hadithi ambapo wahusika wake wengi ni wanyama au mahayawani. Mwandishi Tom Nyambeka amegusia kuhusu mnyama na hadhi na nafasi katika jamii, malezi, pale ambapo ametumia pia nafsi ya mwanadamu ndani ya wanyama. Zaidi ya yote, chapisho hilo hilo la Tarihi unapata kazi nyingine ya Sarafina. Sarafina wanayemtambua wengi watazamaji wetu ni kutoka kule Afrika Kusini. Je, wachapishaji wa Tarihi wamesema nini kuhusu Sarafina? Mtoto anapozaliwa wa kike, si kila mmoja anamshabikia. Mhusika mmoja mkuu hapa anakataa watoto wa kike wanapozaliwa. Anapowaua mmoja anapozaliwa, anampata kuwa ni mtoto wake wa kike, lakini mama akamficha. Je, alipotoa wazo la kumuoa huyu mfalme, mtoto wa kike alikubali? Alimfichulia siri kuwa wewe ni babangu na huwezi kamwe kunioa kwa sababu watoto wa kike umewakataa maishani. Uchambuzi wetu wa fasihi unawapa nafasi wachapishaji wetu, waandishi wetu, nafasi ya kuingia katika sanaa ya Kiswahili, tukaweza kumchambua, tukamtambua na kumdadavua mwandishi na Mswahili wetu. Tumjue Mswahili ndani ya sanaa ya Kiswahili. Swali la kwanza ni swali la muktadha. Na kuwe huko kumtoa mekoni, lakini hili la kumpa jukumu la kuliongoza jamii nzima itakuwa kukivika kichwa cha kuku kilemba. Bainisha toni inayojitokeza katika dondo hili.
Hii ni toni ya mabezo au dharau, kwani mnenaji anadharau wanawake kwa kuwa
Nakuelewa.
wanawake hawawezi kupata uwezo, hawana uwezo wa kuongoza jamii, hivyo kueneza maudhui ya taasubi za kiume.
Sadakta, kuda kukereka, kukasirika, kuudhika, ambapo lakini hili la kumpa jukumu la kuliongoza jamii nzima, ama pia kutamauka. Pale tunatazama pia kukata tamaa, ambapo unaposema itakuwa kukivika kichwa cha kuku kilemba, kudhihakika pia na kukejeli kupo. Linganisha na ulinganue msemaji na msemewa katika dondo hili.
Msemaji wa dondoo ni Tetei, mwanaharakati mmoja. Msemewa na tuseme wasemewa kwa sababu kitabu hakijatoa hasa aliyekuwa akisemewa, lakini tunaweza kusema kwamba ni hadhira, lakini aliyejibu maneno yake ni mhusika kwa jina la Bishali, ambapo alisema kwamba mwanamke mhusika wa kike katika kitabu kwa jina la Mwekevu alikuwa amejitosa ugani kama walivyojitosa wanaume, na akauza sera zake na kupigiwa kura.
Naam.
Hivyo basi tunaona ya kwamba msemaji na msemewa wote ni jasiri, kwa sababu wote wanajitolea mhanga ili kutetea wale ambao wanawaunga mkono.
Sauti ya busara yake Chacha, somo wa Chacha Nyaigotti Chacha Profesa. Niende kwao kidogo. Majaji tuweze kufunga kazi kuhusu shughuli nzima ya fasihi. Kumbuka vijana hawa wanapendeza sana. Nitamani kuuliza swala la visima vya kala vifunikwi, yakikufika shingoni najua utarudi, lakini hilo ni swali tutaweza kulijadili baadaye
Hiyo mimi ninakumbwa na jambo moja, ndugu Momanyi, kwamba hawa wanafunzi wamesoma vitabu na wanaelewa mtiririko wa matukio yaliyomo, visa na vitushi vinavyofuatana.
sana bwana.
Hilo ni muhimu sana kwa yeyote anayejiandaa kwa kukabiliana na mtihani wowote au kusoma kwa ajili ya kujua yaliyomo ndani ya kitabu na jinsi yanavyohusiana na hali halisi ya maisha, basi huna budi kusoma hicho kitabu tena na tena.
Naam. Mwalimu Kombo.
Naam, ni vyema kitu ambacho hasa mnapaswa kurejelea ni wahusika.
Usipofahamu muhusika, kwa sababu muhusika ni kipengele kidogo sana katika kazi ya riwaya, na kwamba kuna utafiti niliofanya wakati mmoja katika chuo cha Kenyatta, nilikuwa narejelea wahusika, kwa sababu haya masuala mengine yote yaliyomo kwenye kitabu yanazungukia wahusika. Fani inazungukia wahusika, unapoangalia dhamira ya mwandishi inazungukia wahusika, maudhui inazungukia wahusika.
Kwa hivyo akipotea mhusika mmoja anapotea swali.
Kwa hivyo anapotea. Naam. Kwa hivyo unafahamu mhusika, kwa sababu wahusika ndio wanaojenga kazi ya mwandishi kwa ujumla.
Naam, barabara kabisa mtazamaji, karibu basi, ikiwa ni sehemu yetu ya mwisho ya kipindi Sanaa ya Kiswahili ndani ya runinga ya KBC Channel 1. Ni sehemu tamu sana mtazamaji, ambapo hapa tutapata kujua kutoka kwa wanafunzi jinsi wanavyonengua nengua katika ulingo wa densi bila. Na siku zote mtazamaji, jungu kuu halikosi ukoko.
Nashukuru sana.
KBC Channel 1 ndo nyumbani, wengine wote wanatufuata. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mie naitwa Rashid Mwamkondo.
Nami naitwa Mathias Momanyi. Mpenzi mtazamaji, usisite kutuandikia mengi zaidi kuhusu sanaa ya Kiswahili. Amenitumia ujumbe hapa Fredi Mosoti kutoka shule ya Alliance na Alex Momanyi Bosire amenipasha kwamba kaka, na kusikia kwa njia nzuri na kukufuatilia kwa njia kipekee. Upande ule mwingine pia Kamau Jumba anatufuatilia kwa njia kipekee. Huyo ndiye principal, mwalimu mkuu Jumba, Jumba Bushe Busha, sauti ya wavulana ukipenda waite, hawa basi ndio wavuli. Bila shaka wanatupatia vitu vya kipekee hapa tu KBC Channel 1. Jina langu ni Mathias Momanyi.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe, kwani lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, ndugu zangu wa dhama, lugha kitu cha maana kwa kila nchi heshima. Watu wanapokutana bila lugha watakwama.
Kiswahili kitukuzwe,